Lakini katika salamu na mambo matatu tu. Moja, wamezungumza wenzangu wote waliotangulia, nini muungano na kwa nini tunaulinda na kuenzi muungano. Inatosha hapo kwa walimu wangu. Lakini Daktari Samia Suluhu Hassan, Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi na sisi tuliopo hapa, Mheshimiwa Masauni Injinia na wengine, siku moja katika viwanja vya CCK karibu na hapa nilisema, kijua ni hiki, msipouanika. Hebu tuirejee, kijua ni hiki, msipouanika utaola mbichi. Asemaye ni kesho, wewe utakuja anjaza hapo, kuna mvua mvua, utaufukuta haupangiki tena humo. CCK oye! Nadhani nimeeleweka. Jambo la pili kwa wahitimu, mkuu wa chuo leo, au kwa sababu ya muda, kama vijana umewanyima muda kidogo, Yaani leo ni siku yao ya furaha. Haitotokea tena siku kama leo. Hata ukienda digrii hiyo sio tena ya diploma, hata ukienda diploma hiyo sio tena ya astashahada, yani certificate. Hii leo ilikuwa ni siku yenu ya furaha, mnatakiwa yani mfurahi kabisa. Na hayo ni maelekezo walimu wangu wale pale. Mungu alisema hivyo, kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayami alkhaliya, kuleni na mnywe kwa furaha, hani'an, kwa furaha, kwa sababu ya yale mema mliyoyatenda huko nyuma. Si mmefanya vizuri mpaka mmetajwa kwa Zanzibar ndo wa kwanza. So ilikuwa leo mle mnywe kwa furaha. Si vibaya kuweka nashdi zenu, si vibaya kuweka na mambo mengine. Sisi wengine wakati mwingine angekuja na mengine hapo hapa tungepiga ngoma mpaka asubuhi, lakini kwa sababu mko kwenye taasisi maalum, hongereni sana, ila furahini, hii siku ni ya kwenu wenyewe. Mwisho kabisa, mnaenda kwenye jamii, watoto wangu, ndugu zangu, huko mtakutana na mengi, yasikilize, halafu kwa kutumia elimu yako ya hifadhi. Yasikilize kwa kutumia elimu yako yafanyie kazi. Maana utaenda kukutana na watu wa aina hizi nne. Aina ya kwanza, utaenda kukutana na mtu anayejua na anajua kama anajua, kwa hiyo uende ukaishi naye vizuri huyo, maana ni mtambuzi na alimu huyo. Utaenda kukutana na mtu ambaye anajua lakini hajui kama anajua, mpe tambii, mkumbushe, wewe unajua, fanya moja mbili tatu. Watatu, utaenda kukutana na mtu ambaye hajui lakini anajua kama yeye hajui. Huyu mfundishe, muelimishe, mpe elimu. Hii ni kazi yako wewe uliosoma. Mwisho utaenda kukutana na mtu ambaye hajui na hajui kama hajui. Maana unaweza kumwambia kwa Pemba Micheweni iko kaskazini, akwambia a iko kusini. Maana hajui na hajui kama hajui. Uende ukakae nao vizuri sana kwa umakini mkubwa sana, kujenga uzalendo wetu, kujenga mapenzi yetu, udugu wetu na maadili yetu. Mwisho kabisa kabisa, nimekaa na Mheshimiwa mkuu wa wilaya. Tuna fursa nyingi sana sisi Micheweni, nyingi sana, hasa za kitalii. Hebu mwenyekiti mkuu wa mkoa, tumwagize mwenyekiti wetu wa wilaya hapa, wa kamati ya ulinzi na usalama wilaya, nadhani ndio mwenyekiti pia wa utalii. Hebu hizi fursa tuzitumie, tusiwaachie watu wengine. Tuzitumie kivipi? Kwa nini nilizungumze hapa? Kwa sababu nataka watu wa taaluma na wao watanue wigo. Elimu yetu sasa tuende kufundisha translation. Wakati mwingine tunajisikia shida, wanakuja saizi Tanzania tumetangaza Halal Program Tourism, tumetangaza. Bahati mbaya hatuna wataalamu wazuri ambao wanaweza kuwa guides watu wetu ambao wageni wetu ambao wanazungumza lugha ya Kiarabu na lugha nyingine. Natamani sana ifundishwe translation hapa kwetu ili tuchukue hizo fursa. Ni juzi tu wenzetu wa ATCL wanatafuta wataalamu, yani wale cabin crew ambao wanaweza kuongea Kiarabu au Kirusi au Kireno, changamoto kidogo. Kwa hiyo tufundishe tarjama hapa ili kusudi tutanue wigo katika kutafuta ajira zetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, nakushukuru sana. Dadangu mkuu wa mkoa, nakushukuru. Nisichukue muda wa watu. Assalamu alaikum.
Sasa sauti.